Madevu, unajua kuna kitu mimi wallahi huko naumia sana Madevu.
Naam.
Unajua tunavotoka tunaenda kuvua, tunarudi, lakini kuna kitu naona unakosa wewe. Na kitu chenyewe unachokosa, kwani Madevu unakuwa upate muda wa kulala? Tukilala wote unakuwa kama una wasiwasi. Kwani shida yako inakuwa nini Madevu?
Asante sana kiongozi wangu kwa kuniletea.
Naam.
Nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Wewe ni bosi wangu mimi.
Sawa.
Sawa? Na huwa sipingi unachoniambia wewe. Lakini fanya hivi, tukirudi, hebu pumzika wewe. Mimi nitakulinda.
Nikwambie kitu Madevu? Yaani katika kitu ambacho katika vijana mimi toka nimekaa mimi naoza. Lakini toka vijana niliokaa nao, unajua Madevu uko smart sana.
Mimi eh?
Uko smart. Alafu kwanza Madevu muelewa. Na hata ile ninalokuambia kwamba wallahi lala, mimi nadhani utanikubalia tu swala la kulala.
Eh.
Ondoa shaka. Na mimi niko tayari hata kwenye mgao wangu.
Eh.
Kwa mfano tumeenda huko tumepata chochote kitu, mimi chochote kukupa Madevu sio ni hatari.
Mimi.
Usiwe na roho ile ya kukaza kazi Madevu.
Nikwambie kitu tena.
Na.
Toka nianze kuvua, sijawahi kukutana na nahodha mzuri kama wewe.
Sahihi.
Wewe ni nahodha ambaye unakea, yaani unanijali.
Sana. Mashallah.
Na mimi hivi unavyonikea mimi, nataka mimi nikukee wewe hivyo.
Naam.
Hivyo basi, baadaye tukirudi, wewe pumzika.
Ah, sasa
Mimi nitakufanyia kila kitu, nitakupepea, nitakufanyia. Chochote kile nitakufanyia mimi.
Yaani Madevu nataka unipepe mimi naoza, si ndio?
Eh, wewe si kiongozi wangu bwana.
Au vipi?
Eh.
Lakini Madevu unaonekana kama umechangamka sana hivi.
Ah, wewe fanya hivyo wewe, afu tutaona baadaye kitakachotokea. Fanya hivyo wewe.
Au vipi?
Eh.
Mimi naona kama tukienda hivi tukirudi, hii mimi naona liwe la mwisho hili. Yaani kwamba wewe sasa hivi usije tena kwenye kuvua huko.
Kufanyaje yani? Kuvua kwe.
Kwa sababu mtu anapokukea afu mwenyewe hutaki kukelewa basi.
Kwa nini siwe sasa hivi yani tuache kwende hii? Iwe sasa kwa nini?
Ah, kwa sasa hivi twende tu.
Tukavue.
Twende tu.
Alafu kingine yanazungumzika haya.
Twende.